Bwana kiongozi Ndio.
Mr. Mpogoro. Na kitu cha kuongezea Mzaramu Mlungu Shibidu wakunani kawia pasi na wapasi kagenda kunani. Siku zote Mungu anageuka, wachini anakuja juu na wajua anakwenda Sasa wala msipate tabu sana kama watachukua hili ligi.
chini.
Mnaona zikienda dalili zikienda kupinduka mwisho wa siku na nyewe kurejea tena kwenye ubingwa.
Kabla ya mazungumzo nilikwambia uombe mwisho mwema. Siku zote anayecheka mwisho ndo anacheka zaidi. Mechi haijaisha mpaka ishe. Kwani imekwisha?
Tukiangalia mbio za ubingwa lakini tunaona dalili kweli.
Hatuishi kwa kuangalia, tunaishi kwa uhalisia wa majambo. Kwa sababu ni ligi na haikwisha.
Na uhalisia tayari pointi 10 na sio mchezo.
Hizo pointi hazijaisha, sababu kikopo hivyo TFF wangeshamkabidhi kombe. Lakini ligi hii bado.
Kweli unamuona mtani akifungwa michezo iliyobakia ili asiwe bingwa.
Tena uombe mwisho mwema. Hizi pointi nyingi sana, inawezekana tukapindua meza. Wala usikate tamaa. Na sasa hatujawahi kushindwa hata siku moja.
Mechi nyingi sana.
Bwana, tunalipi la kumwambia mtani sasa kuelekea mechi ya tarehe 28 kunako CCM Kirumba? Kumbuka kule yupo vizuri zaidi akiwa kule.
Unajua sisi tuko tunamtafuta huyu jamaa na bahati nzuri ameingia kwenye target. Hii mechi haina sare. Kwa hiyo tuombe tu Mungu atufikishe tukutane tarehe 28 huko Mwanza. Tutajua mbivu na mbichi.
Iwe mvua iwe jua.
Iwe mbivu ziwe mbichi, tutajulikana Mwanza.
Lazima
wala usijali.
Mnajiamini nini sana wana Simba?
Simba ni timu kubwa sana katika Tanzania hii. Sio Tanzania, Afrika Mashariki na yani sijui niseme Afrika ni Simba timu kubwa sana. Unajua hizi mechi za kuzoeana zoeana hizi tunachukuliana poa, lakini ukienda kwenye viwango vya kafu Simba ni timu kubwa sana. Kwa hiyo hawa jamaa tunakutana nao kwa sababu tumejuana ujue. Sasa kujuana muda mwingine kunakupa shida, nabii akubariki kwao. Kwa hiyo Simba kama nabii ambaye akubariki kwao. Kwa hiyo kuhusu habari za hawa jamaa tarehe 28 kazi wanayo.
Bwana, tunamwacha na msemo gani sasa mtani?
Watili wandu Mlungu pakatali.
Ogopa.
Aogope watu, Mungu yuko mbali. Au Mlungu Shibidu wa kunani kauya pasi na wapasi kagenda kunani. Mungu anageuka siku zote.
Chochote kinaweza kutokea. Yaani kwenye Mungu chochote kinaweza kutokea. Unaweza ukamuona huyo alokuwa juu akashuka chini alafu sisi tukakaa juu.
Unaonaje?
Kwa hiyo ina maana hiyo ndo
mnaliona kweli ikitokea hili bwana? Mnaliona likitokea?
Bwana, si tunaona. Au wewe unaona yale matokeo ya Dodoma mji kule? Kipa anarushia ndani. Yaani kule yale ndo mambo ya Chiko Ushindi. Nikisemaga wanatumia pochi la Chiko Ushindi ndo lile. Ule usajili wa Chiko Ushindi sio usajili.
Tukutane tarehe 28 Mwanza. Watajua hawajui na watajua kwa nini Simba ni brand. Tarehe 28 wataelewa kwa sababu sisi hatuna papala. Hii ni Simba. Subiri. Mwanza wote tunaondoka tunaenda Mwanza. Kumbuka tucheze ida. Wako Kariakoo, tuko Kariakoo.
Ndio.
Watoto wa GSM, watoto wa Mo na watoto wa Geni, si ndio? Lakini tunakutana Mwanza, sehemu huko Kirumba, si ndio?
Huku tayari mmenyoosha mikono.
Huku sasa NBC tumewambia tengenezeni njia kama mtaweza, tuliwabeba mkaenda wiki mbili. Mkaingia na kutoka mguu ndani mguu nje shirikisho. Hamkuweza kufanya, je, mtaweza hii? Chukueni kombe lenu la makapu, haina shida. Sasa tuna papala. Mwakani tunatengeneza njia, kukosea njia mara ya kwanza sio kupotea njia mara ya pili. Mgeni siku zote lazima apotee njia. Lakini sisi kama sisi tumewambia hivi karibuni wakifika robo finali, ninaahidi kamera yako kaka nanunua mimi nyingine mpya. Wakifika alipofika Simba leo, hata hii mic nitanunua mimi nyingine mpya. Simba sio kitu kidogo wewe. Alipofika Simba, Yanga akifika, niambie unataka nikununulie nini? Utafanya. Tukutane mwakani.
Tuikumbuke hii sura.
Naomba sura. Naomba unichukue vizuri Paula Stoka, mama Cheleani, mama mkubwa. Niangalie vizuri sana. Hebu tuende vizuri kabisa. Hapo watoto wazuri tuko Simba.
Yanga msimu unaofuata.
Unaofuata Yanga finali kama alivyoenda Simba.
akifika robo Ndio.
Mike hiki hata kama jaribika nitanunua hata tatu tu.
Safi sana.
Nitazinunua kwa sababu alipofika Simba Yanga afiki. Alibebwa akaenda wiki hizi mbili.
Leo nakupatia mpinzani wako bwana Telini, karibu hapa.
Akuje.
Bwana, leo hii umeonaje performance ya mtani kwenye Mzizima Dabi?
Kiukweli bila makando kando, bila mashiko, watani mmepotea.
We,
Tukianza.
Tukianza kuongea about previous, kiukweli hata ubingwa tutaurudisha nyuma, ina maana pia Yanga atashindwa kuchukua ubingwa, ataendelea kuchukua wao.
Kwa soka lile.
Tuongelee about next season. My dear.
Achana na Simba na Yanga.
Acha tuongee pointi, tusiongee kuropoka.
Tunaomba tuongee Azam na Simba leo. Naomba tuongee Simba na
Naongea dada. Tuongee ukweli.
Tunaenda kwa point, tunaenda
Azam.
Majibu, mwache atupe majibu, mwache atupe majibu.
kwa point.
Tuangalie ukweli, kipindi cha kwanza position ilikuwa ni Azam.
Twende kwa point.
Waliweza kupress, waliweza kufika. Unanielewa?
Moyo wako unadunda, umetulia.
Moyo wangu umedunda dada.
Ah, dada umepata mbingu yako unaenda kwa masuosuo sana.
Moyo lazima udunde. Moyo lazima udunde.
Hauwezi kufika.
Azam walionyesha mpira ambao walikuwa ni mpira wao wa siku zote, tofauti na mpira walioonyesha Mbeya City.
Shabiki wa Azam watetea.
Leo wameonyesha mpira ambao ni mzuri sana. Tukirudi kwa beki ya Gray Morris, ukweli siku zote utabaki kuwa ukweli my dear.
Mpira gani amecheza Azam? Mpira gani amecheza Azam? Mpira gani? Mpira gani amecheza Azam?
Kama kulikuwa hakuna mpira mngeshinda.
Yaani wewe unasemaje?
Ngoja nikusaidie kwanza, mmebahatisha.
Asante. Pini imewachoma.
Ngoja, wamebahatisha.
Pini imewachoma.
Na imetuumiza sana kwa sababu huyu amekuja kucheza Dodoma Jiji.
Tukutane Mwanza na Geita.
Acha kwanza.
Dodoma Jiji tu. Dodoma Jiji amemwendesha. Dodoma Jiji anatoka mwanzo wa goli mwisho wa goli namba 25. Amemwendesha Azam. Leo hii Simba kwa nini amedraw? Hiyo kwanza imeniumiza nilikuwa kama mwana Simba.
Bwana, kuelekea tarehe 28 unaiona Simba ikienda kufurukuta kwenye CCM Kirumba?
Yaani hiyo haina haja ya kuuliza kabisa. Kwanza, yani tuna wachezaji wa kutosha tarehe 28, na mimi nataka niwape tu ujumbe wapinzani wangu au watani wangu. Tarehe 28 tumejipanga vizuri na tunawakaribisha. Kwanza mimi ni mzao wa Mwanza, nawakaribisha sana Mwanza na najua lazima waondoke na kipigo cha mbwa mwitu. Yaani kwa haraka haraka, kwa mimi magoli ambayo nayaona mechi ya siku hiyo, yani tumeonea huruma sana magoli 4.
Kama Ruvu tulivyochofanya.
Yani hiyo haina haja ya kuuliza kwa sababu wao wenyewe wanajua.
Kama tulichofanyia Ruvu Mwasabile.
Sasa mziki wa Simba wanaojua.
Lakini hiyo unayozungumzia ndio timu yenye kikosi kibora zaidi msimu huu.
Simba, subiri kwanza. Mimi siwezi nikaongelea sana watani kwa sababu wao wenyewe wanajua Simba ni nini na wao wanajua Simba ina ukubwa gani. Kwanza Simba wao wenyewe tukisimama nao, cha kwanza watupigia saruti, enzeni ndio wanasimama na sisi. Umeona? Kwa sisi tunawakaribisha tarehe 28 Mwanza Rock City. Yaani sisi hatuna pressure, hatuna papara, tunawakaribisha. Wao wasiangalie matokeo ya Azam, wasiangalie cha nini, sisi tunawakaribisha Mwanza. Au vipi ndugu yangu?
Sana kabisa. Naomba niongezee hapo kwa sababu ukisema Yanga wana kikosi bora kuliko Simba, huo ni sio kweli.
Yes. Kikosi gani wanategemea Mayele bwana?
Kwa sababu hawana, bila Mayele Yanga hawana timu.
Hawana timu, hawana timu.
Bila Mayele, Mayele hajatetema mechi mbili, Yanga imepoa.
Hawana timu.
Umeiona Yanga wewe?
Mechi iliyopita umeona Mbundo pamoja na Mauya wameamsha tena wananchi.
Mechi wameamsha hao, lakini wana Yanga hawana imani na timu yao wenyewe.
Hawana imani na timu yao.
Bila Mayele, mchezaji wao ni Mayele peke yao, ndio wanamtegemea
Wao mchezaji wao ni Mayele peke yao.
Sasa Mayele mchezaji Mayele Yanga na atabaki kuwa Yanga.
Mayele wao wa Yanga anabaki kwa Yanga, sawa. Ama hivi kweli
Mmoja tu.
Mayele.
kipa mchezaji hata angefunga Faisal zote lazima staili moja.
Hata juzi goli mbili kashinda Mayele. Hata juzi Mayele.
Yaani wao kikosi kizima, kikosi kina wachezaji wangapi, lakini wote wanamtegemea Mayele.
Staili moja ichezewe ya Mayele. Wachezaji wangapi? Wote staili ya Mayele. Kila mtu obo ajifunze Simba.
Sasa huyo Mayele sisi tunamkaribisha Mwanza na tutamlisha sato tena wabichi wa kuchemsha sio kukahanga.
Akifunga mfano Sako atakwambia hivi.
Alafu ataiona.
Akifunga Kagera atakwambia hivi. Akifunga mfano Kibu atatembea atakwambia hivi.
Hivi, yes.
Ata kila mtu ana staili yake.
Yes.
Lazima kila mtu awe na icon yake ya utambulisho kama mchezaji. Haiwezekani timu nzima ikawa inatetema. Yaani wote wana degedege.
Ndio shangae na wewe.
Ina degedege.
Bwana, leo Lunya si kama wana jazba hivi, lakini tusubiri na kuona tarehe 28 itakuwaje hapa hapa kupitia Ayoma TV.
Tunawapa salamu jamani. Yes.
Yanga atabaki kuwa
Yes.
Shukrani sana.
bingwa.